Jamani, ukiwa chuoni usirely tu kwenye madaftari, akili yako inabidi iwe active kujua kupata taarifa huku na huku. Kwa sababu gani? The minute unamaliza mwaka wa tatu pale, hakikisha kile chuo au hakikisha kuwepo wewe pale kumekupa nini niseme, kumekupa dira ya maisha yako, kwa sababu unaweza ukatoka pale ukaenda ukakaa nyumbani ukasema sasa nafanya nini, nasubiria ajira, sijui nafanya nini. Hapana, kwa sababu ajira yako ya kwanza ilikuwa pale chuoni. The more una interact na watu, the more unaji position wewe kama wewe katika kujipambanua, ndio dira yako ilikuwa inaanzia pale. Asikwambie mtu. Unaweza ukarudi nyumbani ukawa frustrated, wengine wanapata magonjwa ya moyo, wengine wanapata msongo wa mawazo, wanapata changamoto. Ni kwa sababu gani? Alipokuwa pale chuoni alikuwa ni yeye na vitabu, ni yeye na madaftari, ikawa si ndio jamani? Maana kuna watu wanafanya biashara, ni wanachuo lakini wanafanya biashara hapa. Kwamba huyu mtu akitoka leo hapo chuoni hawezi kuwa the same na wewe ambaye ulikuwa utafuti channel yoyote. Tunaelewana jamani? Sasa hizo association kwamba wanapata opportunity ya nje ya nchi, lakini hawa wanafunzi wanakuwa hawana zile vianzio vya awali. CRDB Bank Foundation tumeweza kuliona hilo na tumeweza kuwasapoti vijana kadhaa ambao walipata opportunity ya kujifunza ya kwenda kufanya kazi nje ya nchi, walikuwa hawana tiketi, walikuwa hawana nini, zile gharama za awali tukiweza kufanya nini, kuwa accommodate na tunawakopesha. Tulipowakopesha, baada ya kufika kule kufanya mafunzo na kuanza kulipwa, waliweza kuzirejesha zile pesa.